Gachagwa fails to attend the funeral of Samuel Mbugwa at Kiamba. Welcome back to our channel. Press the subscribe button for more news bulletins. Well, Gachagwa was scheduled to attend a funeral of Samuel Mbugwa at ACK St. John Kiamba, but did not turn up because he had been given a heads up that hired goons were in place to heckle, distract, and frustrate him at the funeral.
I want to reiterate without any shred of doubt. Ile mpango ilikuwa hapa, ilikuwa mpango na Mheshimiwa Kawanjiku, Mheshimiwa wa Kiambaa, na Kimani Ichung'wah, Mheshimiwa wa Kikuyu ambaye ni majority leader. Period. Walikuwa wamepanga hiyo njama ya Mungiki. Thank you. Mzazi Amos Mbugwa Kimani ambaye tulikuwa tumekaa naye 93 years, na leo tulikuwa tumemleta hapa church, service yake hapa ni ACK Anglican Church Kiambaa, na wakati wa maombolezi tulikuwa na viongozi mbalimbali waliokuja kutoa rambirambi zao kwetu nyumbani, na wengi sana walikuja. Na leo matarajio ilikuwa the second deputy president of the Republic of Kenya, Rigathi Gachagwa, angekuja kuhudhuria mazishi kwa sababu mimi ni rafiki yake na mimi nilikuwa mfanyikazi wake. Na wakati walisikia hivyo, Kimani Ichung'wah na Kawanjiku na ndiye mheshimiwa hapa, walisema hapa Rigathi hatakuja hapa, na wakahire goons, walihire Mungiki, walihire kutoka pande zote za Kiambu, wote walikuwa wamejazana hapa, walikuwa wanamwagwa hapa na malori. Sasa shida yangu ni kama unaenda kuharibu mazishi ya wenyewe, hii kwa tamaduni yetu it's out of question. Hauwezi enda kuharibu mazishi. Kama kuna vita ya kisiasa na wewe ni mwanasiasa, itana mkutano wa kisiasa, useme vile unasema kisiasa, usiende kuharibu mazishi ya watu wengine. This is animosity of the highest order. Na mimi vile naomba, na Mungu anatusikia tukiwa hapa church, wale watu walikuwa wanakuja kuharibu hii mazishi, mimi naomba kwao pia wazike watu wao, tuone kama watapeleka watu pia huko wakapigane kwa mazishi. Ilikuwa ni moja tu, walikuwa wanaita Limuru style. Walikuwa wanasema hii mazishi haitaendelea, watapiga watu, watavurusha, wataangusha hata hiyo sanduku, wataivunja ndio maiti itoke chini. Ile kitu sikuelewa ni kama walikuwa wanataka hiyo maiti ikitoka hapo kwa sanduku waikule ama nini.
Ni information Gachagua alipata ndio akaretrieve.
Siwezi jua hivyo, but they are leaders of integrity. Na kama Mheshimiwa Deputy President Rigathi Gachagua alipata fununu kama kungekuwa na vita, yeye ni mtu anaheshimu kanisa na hangekubali vita itokee kanisa. Kwa hivyo akasacrifice kuja kwake kwa hii mazishi. Lakini mmesikia nyinyi wenyewe, mhubiri amesema wanagoja sana Mheshimiwa Gachagua atakuja tena kutembea kwa hii church. Sasa tunataka kujua kama itakuwa ni mtindo every time deputy president akienda, second deputy president akienda mahali, watakuwa wakiita Mungiki Kenya mzima ndio wamzuie, na watafanya hivyo kwa muda gani? What I want to say as I conclude, power is transient. Power haikaagi miaka yote. Una power sahi, kesho uko kitu ingine. Wale wanafanya hivyo, Mungu atawaona na Mungu atawalipisha, na hii kitu imekuja kuharibu hapa. Thank you very much.
Well, let us look at the reasons why Rigathi Gachagua did not attend the scheduled funeral of Samuel Mbugua. Reason number one is Majority Leader Kimani Ichung'wah and Kiambaa MP Wanjiku hired goons to attack Gachagua. Gachagua was given a heads up by his men on the ground, so definitely he was aware of the whole shenanigans planned by Ichung'wah and Kiambaa MP Wanjiku. Well, possibility could be number two. Gachagua posted a security threat message with a letter addressing people of Mulima, his allies, what to do in case something happens to him, citing a threat activated on his life, so most likely he is trying to maintain a low profile to keep himself safe. He once said the government once sent hired assassins to kill him, so he will not be surprised if something happens to him. Why do politicians hire goons to sabotage their fellow politicians? Is it a political strategy to portray dominance? Hired goons have been the order of the day, heckling and throwing insults, demeaning a politician, more so in funerals. What an extent of disrespect and arrogance displayed. Can people ever respect the deceased?
Ichung'wah intended to frustrate and humiliate Rigathi Gachagua like it happened in ACK Church. He was refused to address the congregants by Ole Sapit, and on his way out, a group of angry Gen Zs were hired to throw insults to frustrate him, screaming President William Ruto's name, meaning the docket belongs to President William Ruto. Well, Rigathi has also gathered a large population supporters influence, so by criticizing the government and exposing deep government secrets, hence the people calling him man of truth. Since Gachagua's impeachment, Gachagua gained popularity out of people's mercy, so he embarked on a journey of being the great opposition leader. So most likely the government is trying to suppress his massive support in order to control him, since Gachagua has always been criticizing and talking ill about the government. Another reason could be Ole Sapit sets sanctions restricting politicians to address congregants. Yet politicians get their voices heard in churches since churches have a large congregation turn-up. They express themselves at lengthy. And our big question is, why did Rigathi Gachagua fail to attend the late Samuel Mbugua's funeral? Was Gachagua aware of the sabotage in place of hired goons to frustrate him? Is Gachagua keeping a low profile because of the security death threat imposed on him? Leave your views on our comment section. Subscribe to Royal News Updates Media, the channel where you get all your trending politics. JD Ishmaels.